Tuanze sura ya 10. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ni wa Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 10 mstari wa 34, na mimi nitasoma kama ilivyoandikwa, mistari michache tu. Inasema hivi: Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye, kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kuna mambo mengi ambayo Mungu alimtendea Petro. Sasa na Biblia inasema Petro anarudi anawaambia wana wa Israeli, anatambua ya kuwa hakika kweli Mungu hana nini? Hana upendeleo. Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu gani? Watu wengi tuna dhambi nyingi, tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, lakini Mungu angeangalia nafasi ambayo umemkosea, maana yake angegeuza tu uso namna hii, wewe usingekuwepo leo. Leo tungepata habari nyingine kwamba fulani leo hatunaye tena, tunatazamia kumlaza siku fulani. Lakini kwa sababu Mungu hana upendeleo, wewe ni wa kwake na yule ni wa kwake, pamoja na uongo wako na mambo yako mengi ambayo unayatenda na kunywa pombe na kufanya chochote kile, lakini bado Mungu anakuangalia kama mtoto wake.